Mtazamaji wa Mnyasa Media, naungana hapa na mchungaji wa Simba kwenda kuzungumzia sakata linalotokota kwenye mitandao ya kijamii likihusisha upangaji wa matokeo katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Singida. Tumeona wazee wameamka, wametoa matamko, wachambuzi mbalimbali kupitia vyombo vya habari mbalimbali wametoa matamko yao, na tunaungana sasa tumsikilize mchungaji wa Simba, shabiki huyu anazungumziaje kuhusiana na sakata hili. Mchungaji, habari za muda huu?
Mungu ni mwema sana.
Mambo yanaenda?
Mungu anaenda.
Hakuna baya.
Baya hamna, yote ni safi kabisa.
Mchungaji, ili sakata la tuhuma za upangaji wa matokeo katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Singida linaendelea kuleta sura mpya kwenye soka la Tanzania. Ili jambo mchungaji unalizungumziaje?
Ni jambo ambalo sio zuri kwenye mpira wetu. Ni jambo ambalo sio zuri sababu jana unaona kelele zimekuwa nyingi sana. Watu wanalalamika kwamba first 11 ya kucheza, wamecheza watu ambao wachezaji first 11. Baya zaidi wanaenda kwenye ushindani. Baya zaidi tena tukapata habari kwamba wachezaji wenyewe wanawapigia simu waandishi wa habari, wanawaambia kitu kilichofanywa sio kitu kizuri.
Ina maana wachezaji wa Singida Black Stars wanapiga simu kwa waandishi wa habari.
Ya kwa waandishi wa habari. Kwamba kitu kilichofanyiwa na kocha sio kitu kizuri. Na kocha amepewa maagizo kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa hiyo ni kwa upande
Kumbe wachezaji walalamikaji.
walalamikaji, watu wanaolalamika. Lakini vitu bado havina nini?
Havina uthibitisho.
Havina udhibitisho. Kuna watu jinsi ya kuongea kwenye media inawashinda sana. Uwezo ukazungumza hivyo afu ukaacha. Ukiacha hivyo ni kwamba una udhibitisho navyo. Sio ndio mpaka hapo. Yaani mwalimu yule inawezekana aliweka kwa sababu zake za msingi. Huwezi kujua. Ila sisi tunauliza kwa nini first 11 ya kucheza? Kwa ndo doubt inapokuja hapo. Mechi ya ushindani kama unakutana na Yanga, kwa nini first 11 isicheze na watu sio wagonjwa?
Lakini mchungaji, ili sakata wanasema lilianzia kwa Patrick Aussems aliyewahi kuwa kocha wa Simba na baadaye akaja hapa nchini akaifundisha Singida Black Stars. Wanasema sakata la kuondolewa kwake ni moja ya haya ambayo yanaendelea hivi sasa. Je, kuna ukweli kuhusiana na hilo?
Ligi hii inaharibika kwa vitu hivi, vitu viwili.
Viwili.
Ndio maana ukuta hii ligi yetu inaharibika. Ndio maana leo ukikuta JKT akicheza na KMC, hata ile mechi unatamani kuiangalia. Lakini mechi ambazo zinahusisha Yanga zina matatizo mengi sana. Sio kwamba mechi zinazohusisha Yanga, zinazohusisha Simba na Yanga zote zina shida. Ila za Yanga zimezidi. Si unanielewa mpaka hapo?
Nakuelewa sana mchungaji.
Zote zina shida, ila za Yanga zimefanya nini?
Zimezidi.
Zimezidi. Nitakutolea mfano. Yanga, timu zote ambazo zinakuwa chini ya GSM, hakuna mechi ambayo Yanga hajashinda. Unanielewa mpaka hapo? Mechi zote ambazo zinakuwa chini ya GSM, mechi zote Yanga anashinda. Sasa ndio watu wanatoa doubt kwamba GSM wangejitoa kwenye ligi. Na watu lakini wanakuambia tuna uhitaji wa hela. Mbona vitu vinavyosumbua hapo? Watu wanahitaji wa hela wa vilabu, lakini watu wanatamani kwamba GSM wangeachana na zile timu. Lakini sasa kuachana haiwezekani kwa sababu watu wanahitaji wa nini? Wa fedha. Sasa hii ndio inamrahisishia yeye Yanga kuchukua nini? Ubingwa, kwa sababu Yanga anapiga hesabu. Vilabu ambavyo vinadhaminiwa na GSM ni hivi hapa. Zitanipa pointi ngapi? Na huku nikishinda ubingwa nishachukua. Ni hesabu tu ndogo. Ndio vitu ambavyo Yanga miaka hii miwili kacheza navyo. Wewe angalia mechi ambazo Yanga anacheza KMC. Ni ya jana tu. Mechi zote anacheza KMC Yanga. Unakuta mpaka unajiuliza hizi timu zinafanya mazoezi kweli? Lakini ambazo zinafanya mazoezi, lakini timu ambazo zinaonekana kama zinafanya mazoezi ni watu ambao wanakuwa kazi yao ni kuzuia tu. Yanga goli 6, goli 5, goli 6, goli 5. Wakitoka hapo wanashangilia wanasema wana timu nzuri. Ndio maana hata kwenye mechi ya kimataifa wanaenda wanafeli kwa sababu ya vitu kama hivi. Sasa ligi yetu ingehitaji mtu kuikemea tatizo kama hili lisitokee. Mfano, leo hii watu wanaolalamika kwamba jana kuna wachezaji walikuwa hawaumwi, ni wazima, first 11 hawakuanza. Kwani ni waongo? Kwani hawana akili? Mbona kuna Yanga nani ile mechi ya Zanzibar?
Maanake ni ya kweli.
Ile ya Zanzibar ile, si kombe la Mapinduzi na nini? Mbona waliweka full? Kuna mtu alilalamika? Hakuna mtu alilalamika. Ile mechi ya Singida na Yanga. Waliweka full.
Ilikuwa ligi ile.
Kwa ligi hakuna mtu alilalamika. Why watu walalamike hii? Kama kuna makosa watu wataendelea kulalamika. Kama hamna watu wana makosa hawatalalamika. Lakini kilichotokea juzi ni kufanyika kitu ambacho sio sahihi kwenye mpira wetu. Tunaharibu soka letu sisi wenyewe.
Maanake mpaka mchungaji ili jambo limekuumiza.
Sasa ukiona mpaka mimi nasema kitu, mimi ni mtu wa kufumbia fumbia mambo ili seti, lakini mpaka nalizungumzia kwamba ligi inafanya nini? Ligi inaharibika.
Inaharibika.
Kama watu wanapewa maagizo wanafanya vitu kama vile, alete picha nzuri.
Hatuna uhakika, lakini kwa viashiria inaonyesha hiyo picha. Hatuna ushahidi, lakini kwa viashiria inaleta hiyo picha.
Au mchungaji una za Cuba unajaribu kuzimezea ndani ndani.
Hapana. Ukiangalia kwa picha jinsi inavyokuja, haiwezekani mtu haumwi. Ni first 11. Mfano kama leo tumkute Pacome mzima, tumkute Azizi mzima, tumkute Diarra mzima, tumkute Aucho mzima, wote akina Mzize wanaanzia benchi. Alafu ni mechi na ushindani. Alafu ya kutafuta ubingwa.
Fanya inacheza na Azam labda.
Yeah, alafu ako benchi. Hiyo inaleta picha nzuri kweli.
Kwa lawama sana.
Yeah. Sasa ndio hicho ambacho tumekuta hawa. Na full ingechezeshwa pale Yanga singetoka.
Wengi wanaenda mbali zaidi, wanasema kilichofanyika kwa Singida Black Stars na Young Africans kiliwahi kufanyika katika ligi ya England.
Alichukuliwa. Zilichukuliwa eh?
Watu walichukua sheria za kimichezo wakaiadhibu timu ambayo ilifanya yale mambo.
Sasa kuna vitu tunavyoona kama sio vya moja kwa moja, lakini viashiria vinakuwepo. Huwezi leo kocha ukatuambia eti wale ambao sio first 11 kwenye ushindani kama ule wanatafuta ubingwa eti waanze. Wala ingia akilini. Haingia akilini hata kidogo. Kwa hiyo kwa ujumla swala hili inabidi walifanyie uchunguzi. Naomba watu wa ligi, bodi ya ligi walifanyie uchunguzi na watupe majibu ya kueleweka kwamba tatizo hili ni nini na kwa nini wanafanya hivi. Na likiendelea hivi hali itakuwa hivi. Sasa mimi nashangaa jana wazee wa Yanga wanakuja juu. Wanakuja juu wanadai kwamba eti yule jemedari anawaingilia kwenye masuala wanafuata fuata. Jemedari anachofanya yeye anasema ukweli. Na ukweli unaumwa. Na wale wazee wanaongea kama nani? Kwani wao ni viongozi? Wao wana nini? Kina nani wazungumze? Wanatoka kujibu tuhuma kama zile ni viongozi wa Yanga, sio wazee. Sasa wazee wanazungumza kama nani?
Kwa hiyo mzee, wale wazee wamezungumza ndivyo sivyo?
Wamezungumza kama nani? Viongozi inabidi wajibu wenye dhamana. Wazee nyinyi mnavyolalamika nani malalamiko tu. Ni shutuma tu mnatoa na kulalamika. Viongozi ndio wangejibu kwamba hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wao wanasema kama nani?
Kwa hiyo mchungaji unaungana na jemedari Saidi.
Na pili, wasiwe na tabia kumwataki mtu kama vile wale wazee. Unamwataki mtu kama vile yeye kama nani? Wanasema sisi ndio watu wa mjini. Sasa mtu wa mjini na mambo yanahusiana nini? Mtu akisema ukweli asiseme ukweli. Ukweli ndio unaweka watu huru. Jemedari alichozungumza alizungumza ukweli na wakajaribu kuainisha na matukio. Kwamba tukio hili na hili, wakaangalia mechi ya Dodoma, wakaangalia mechi ya nani. Yaani matukio tu ambayo yanajirudia yale yale. Ni vitu ambavyo vinaharibu ligi. Mbona Simba sio hivyo? Simba mechi yake zote zinazocheza zinakuwa na ushindani. Zote. Maana yake nini? Wao wamejiwekea kwamba tunaingia kwenye mpira. Ndio maana hata mechi za kimataifa Simba zimsumbui. Sababu Yanga anadekezwa hapa. Mechi ya kimataifa kama kucheza hawezi kufanya vizuri. Sababu wanachotaka yeye aonekane tu Yanga kama bingwa. Alafu ndio kitu wanachokitaka tu hicho.
Kwa hiyo safari wanajaribu kufanya mazingira hayo ili Yanga iwe bingwa.
Yeah. Na ukiona hivyo Yanga anahangaika hivyo wameshindwa. Yaani sasa na mchawi ukiona mpaka anakuja kuataki nyumbani, anakuambia live ujue huyo kasha kushindwa. Yanga mpaka pale wameshafeli. Ukiona malalamiko wale tayari washafeli. Pale watakawia kwamba tutaenda kwa mama. Wale wazee, wewe utaona, atakwambia tutaenda kwa mama. Hata subiri tarehe 8. Malalamiko yataongezeka mara mbili.
Mchungaji.
Pale kuna malalamiko, tarehe 8 utaona.
Kwa hiyo mtaifunga Young Africans.
Tulijua tu, kwa sababu wao angalia wanatufungaga siku zote, sasa tujalalamika. Ndio maana nimewapa tahadhari mimi. Ngoja hiki kitu waelewe vizuri. Mimi nimewapa tahadhari. Nimewaambia hivi, tarehe 8 hatutaki TFF walaumiwe. Hatutaki marefari walaumiwe. Wanyamaze kama sisi tunavyofunguka tuwanyamaze, tunatulia.
Kwa hiyo na nyinyi mmeshaandaa mazingira hayo mchungaji.
Sio tumeandaa, sisi tuna ubora wa timu. Yaani ukiona watu wanalalamika vile tayari washabugi njia.
Lakini mchungaji mmelalamikia sana Kayoko, referee Kayoko. Mmelalamikia sana nyinyi.
Sisi tumemlalamikia, si kitu ambacho kiko wazi. Sasa mtu kama penalty tatu hataki kutoa unafanyaje?
Lakini mnaanza kutuma ujumbe kusema na nyinyi msilalamike tarehe 8.
Yaani wasilalamike, sisi tuwafunga kwa quality safari hii. Tuwafunga kwa quality, wasitaki malalamiko. Ndio tunawaandaa kisaikolojia wasio wakalalamika.
Kwa hiyo na nyinyi watu wa Simba mtaruka ukuta.
Hatuko kuta kufanya nini?
Mtapita na
Kwanza umewahi kusikia Simba tumeruka kuta? Ngoja nakuuliza swali.
si mnasema ubaya ubwela?
Nasema umewahi kusikia sisi hata siku moja? Sisi ni watu wa mpira. Hujawahi kusikia sisi tumevunja geti, tumeruka ukuta, tumeingilia mlango sio waandishi wa habari, sisi tunapitaka getini. Wao waambie lini wamepita getini? Sio watu wa mpira. Wapite getini kama watu wengine wanapita getini. Na tarehe 3 mimi kwa taarifa nimetoa ni wiki ya pili. Na siku ninavyozidi kwenda nazidi kutoa taarifa ili watu wasije wakasema kwamba mchungaji hakusema. Goli 3 ndani ya net ziko vile vile na hakuna mtu akuzigeuza.
Kwa hiyo goli tatu mchungaji.
Nasema na hakuna mtu akuzigeuza.
Acha mchungaji.
Bwana unanielewa lakini? Hakuna mtu akufanya nini?
Wakuzigeuza.
Akuzigeuza zile. Na mtu akizigeuza zile goli 3 kitakachomkuta kwanza anaweza asiishi. Yeah.
Mchungaji, neno lako unaliongea gumu sana mchungaji.
Sio gumu na kwa mnasema ukweli watu wakae kisaikolojia. Zile goli 3 mpaka sasa hivi ziko ndani ya net. Nimewaambia wiki 3 kabla. Sasa hivi tumebakisha wiki ngapi?
Wiki mbili zijazo. Ili lawama isije kaja. Tatu ziko ndani ya neti na hakuna mtu kuzitoa mle.
Mchungaji bwana. Unawatisha watu wasije uwanjani mchungaji.
Nasema sio nawatisha. Nimesema wiki tatu kabla ili lawama isije kaja kwamba hatukuambiwa. Na wagundue kama mchungaji amewahi kusema siku tatu kabla. Sababu sisi watu tunasemaga kabla hata ya mwezi. Tatu ziko ndani ya neti na hakuna mtu kuzitoa mle. Yaani atoe pale goli la kwanza, goli la pili, anafia mle mle. Yaani zile hazitoki.
Hazitoki.
Hazitoki zile tatu, zimeganda. Na ikifika kabla siku tatu nitawatajia kipindi cha kwanza na kipindi cha pili.
Kwani ubaya ubwela huu?
Na nitawatajia nani atakaye safari, nitataja mpaka atakayefunga.
Atakayefunga.
Ndio mtashangaa nchi itatetemeka. Yanga tarehe 8 hatoki.
Hatoki.
Kuna goli tatu ziko ndani ya neti.
Goli tatu.
Wewe andika sehemu. Unasema mchungaji alifanya nini?
Alisema.
Kwani mimi kipindi kile nilipokuambia Yanga aende robo finali, watu siliona michizi.
Walikushangaa wengi sana.
Mpaka watu wa Simba akasema, "Hey, mchungaji wewe umezidi. Yanga atashindaje kwenda?" Kwa sababu watu wote wamegeukia mechi hiyo. Kila mtu kageukia mechi hiyo. Na nilisema saa 8 mchana watu wakati naenda uwanjani. Mpaka watu wasema huyu mwehu. Walipotoka uwanjani.
Mambo yakawa yale yale.
Walipotoka uwanjani. Swala kama hilo una uwezo kulizungumzia.
Yakawa yale yale.
Sasa mimi naona kabla.
Unaona kabla.
Ile kitu nikisema ni kweli kinakuwa. Nakwambia hivi, tatu ziko ndani ya neti na hakuna mtu anaweza kazitoa.
Goli tatu.
Nimesema siku tatu kabla. Yaani wiki tatu kabla. Na nakwambia ikifika siku tatu kabla ya mechi, wewe njoo uniambie. Nitakutajia mtu atakayefunga, nitakutajia kipindi cha kwanza na kipindi cha pili.